Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alhadi ila sabili rashad, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khairil ibad wa ala alihi wa ashabihi al-afadil al-amjad. Ndugu waandishi wa habari, tumewaita hapa leo hii kuwapa taarifa kuwa tarehe 3 Juni 2024, siku ya Jumatatu, tutakuwa na hafla ya kuwaaga mahujaji watarajiwa itakayofanyika BAKWATA makao makuu Kinondoni. Hafla hii imetayarishwa na taasisi zote zinazosafirisha mahujaji kwa upande wa Tanzania bara, ambazo ni Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, Tanzania Muslim Hajj Trust, Ibn Batuta, Jamarat Hajj and Umrah Travelers, Manasik, I Travel, Ahlu Da'wa, Zamzam for Hajj and Umrah, M2 Travel, Ajwa Hajj and Umrah, Musafir Hajj and Umrah, Masjid Adli, Al-Husna Hajj Trust, Al-Furqan na Jabal Hira. Takriban taasisi 15 ambazo ndo zimeandaa hafla hiyo ya kuaga mahujaji wote wanaosafiri na taasisi hizi kwa upande wa Tanzania bara. Mgeni rasmi katika tukio hili la kihistoria ni Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar Zuberi Mbwana. Ratiba ya safari za mahujaji hawa, ukiondoa Ahlud Da'wa ambao tayari wapo nchini Saudi Arabia, ni kama ifuatavyo. Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, mahujaji wao wanatarajia kuondoka tarehe 9 Juni 2024. Tanzania Muslim Hajj Trust, mahujaji wao wanatarajiwa kuondoka tarehe 6 Juni 2024. Ibn Batuta wao wanataraji kuondoka inshallah tarehe 9 Juni 2024. Jamarat wanatarajiwa kuondoka tarehe 9 Juni 2024. I Travel mahujaji wao wanatarajiwa kuondoka tarehe 4 na tarehe 6 Juni. Zamzam for Hajj na Umrah mahujaji wao wanatarajiwa kuondoka tarehe 7 Juni 2024. Al-Furqan mahujaji wao wanatarajiwa kuondoka tarehe 6 Juni 2024. Ajwa mahujaji wao wanatarajiwa kuondoka tarehe 6 Juni 2024. Masjid Adli mahujaji wao wanatarajiwa kuondoka tarehe 4 Juni 2024. Al-Husna mahujaji wao wanatarajiwa kuondoka tarehe 7 Juni 2024. Jabal Hira mahujaji wao wanatarajiwa kuondoka tarehe 9 Juni 2024. Manasik mahujaji wao wanatarajiwa kuondoka tarehe 4 Juni 2024 na M2 Travel mahujaji wao wanatarajiwa kuondoka tarehe 1 Juni 2024. Ndugu waandishi wa habari, ni matarajio yetu kuwa mtauhabarisha umma juu ya tukio hili muhimu. Aidha, na nyinyi pia mtahudhuria siku hiyo kuanzia saa 4 hadi saa 7 mchana. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.